Mambo vipi Tanzania, hii ni Bugene TV tukikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam. Asubuhi ya leo tukikupitisha katika vichwa vya habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo ya tarehe 18 mwezi wa kwanza 2023. Tuna magazeti mbalimbali yaliyosheheni habari kem kem za michezo ikiwemo usajili na vitu vingine vingi katika magazeti haya. Tukianza na gazeti la Mwana Sport lenyewe likiwa na habari kubwa kabisa inasema Doumbia hawai fasta Yanga, Doumbia hawai fasta Yanga, akacha chan kutoa mazoezini da afunguka. Hiyo ni habari kubwa katika habari hii katika gazeti hili la Mwanahabari asubuhi ya leo. Doumbia hawai fasta Yanga, akacha chan kutoa mazoezini da afunguka. Hiyo ni habari katika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ni kutoka katika gazeti hili la Mwanaspoti, kisa Morrison Nabi afoka, likiwa nasomeka hivyo katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi ya leo, kisa Morrison Nabi afoka. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Mwanaspoti ikisomeka hivyo. Baleke aanza mkwala mzito Simba, Baleke aanza mkwala mzito Simba, ni habari hii ikiwa katika gazeti hili la Mwanaspoti ikiwa na picha ya Baleke. Baleke aanza mkwala mzito Simba, azitaja Yanga Azam, ni habari kutoka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Baleke aanza mkwala mzito Simba, azitaja Yanga Azam, ni habari hiyo kutoka katika gazeti hilo. Feitoto ahama kwao ajificha ushuani. Feitoto ahama kwao ajificha ushuani. Kombe la FA leo Jumatano, Leeds United versus Cardiff City saa 5 kamili usiku. Hii ni kombe la FA leo Jumatano, Leeds versus Cardiff City saa 5 kamili usiku. Yanga wamemchunguza kweli Musonda? Yanga wamemchunguza kweli Musonda? Hilo swali kiulizwa hivyo katika gazeti hili la Mwana Sport asubuhi ya leo. Wagombea Simba walia na katiba. Man United tam bara. Ni habari hiyo ikisomeka hivyo katika gazeti hili, Man United tam bara. Odhiambo awashukia mastaa Prisons. Odhiambo awashukia mastaa Prisons. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Mwana Sport. Kata kiu yako ya michezo na burudani kwa kujipatia nakala ya gazeti hili la Mwana Sport asubuhi hii ya leo uweze kupata habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti hili la Mwana Sport. Kwa upande wa gazeti la Champion asubuhi ya leo, Champion lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema ishu ya Morrison maamuzi mazito. Ishu ya Morrison maamuzi mazito. Ishu ya Morrison maamuzi mazito. Gazeti la Champion lenyewe Jumanne ya leo likiwa Jumatano ya leo likiwa na habari hiyo kubwa kabisa ikisema ishu ya Morrison maamuzi mazito, asisti 2 mabao 2 mechi 10, usajili milioni 250, mshahara milioni 18. Zikisomeka hizo habari katika ukurasa huu wa gazeti la Champion Jumatano ya leo, ikiwa imesindikizwa na habari inasema ishu ya Morrison maamuzi mazito, ikiwa imeandikwa hapa assist 2 mabao 2 mechi 10, mshahara milioni 18, usajili milioni 250. Hiyo ni habari katika gazeti hili la Champion. Mashine mpya Simba hadharani leo. Mashine mpya Simba hadharani leo. Habari hiyo ikisomeka hivyo katika gazeti hili la Champion. Mashine mpya Simba hadharani leo kuwapa show ya Kiarabu Mbeya City. Hii habari katika gazeti la Champion ikisomeka hivyo, mashine mpya Simba hadharani leo kuwapa show ya Kiarabu Mbeya City. Ikisomeka hivyo habari katika ukurasa huu wa gazeti la Champion Jumatano ya leo. Kumekucha, Msonda akutana na Kigingi Yanga, Nabi amweka kitimoto amwambia. Kumekucha, Musonda akutana na Kigingi Yanga, Nabi amweka kitimoto amwambia. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Champion asubuhi hii ya leo. Striker la mabao lampa kiburi bosi Simba. Striker la mabao lampa kiburi bosi Simba. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Champion. Beki Mali apewa siku 7 Yanga. Beki Mali apewa siku 7 Yanga. Ni habari hiyo pia katika gazeti hili la Champion. Kompyuta yaipa Arsenal ubingwa wa Premier. Kompyuta yaipa Arsenal ubingwa wa Premier. Ni habari hiyo katika gazeti la Champion. Jipatie nakala gazeti la Champion uweze kufaidika habari nyingi zilizomo ndani ya gazeti la Champion Jumatano ya leo tarehe 18 mwezi wa kwanza 2023.
Habari Leo michezo lenyewe lina habari kubwa ambayo inasema Robertinho aanza ligi leo. Robertinho aanza ligi leo. Robertinho aanza ligi leo ni habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Singida yaipumulia Azam. Singida yaipumulia Azam ni habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Nabi tuko kwenye malengo. Nabi tuko kwenye malengo, akisema hivyo Nabi katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Jipatie nakala ya gazeti hili uweze kusoma habari hiyo kwa undani zaidi. Klopp siondoki Liverpool, soma ukurasa wa 22 wa gazeti la Habari Leo michezo. Rayvanny Zuchu wang'ara Afrima, soma ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo michezo. Jipatie nakala gazeti la Habari Leo michezo uweze kupata habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti la Habari Leo michezo. Wamachinga Sports lenyewe lina habari kubwa ambayo inasema Singida Sports Club kuungurumisha na Mbeya City kwa Mkapa leo. Simba Sports Club kuungurumisha na Mbeya City kwa Mkapa leo. Habari hiyo ikisomeka hivyo ikisema Simba Sports Club kuungurumisha na Mbeya City kwa Mkapa leo. Singida Big Stars yaichapa Kagera Sugar goli 1-0 liti. Singida Big Stars yaichapa Kagera Sugar goli 1-0 liti. Nandy atambulisha lebo yake itwayo The African Princess. Nandy atambulisha lebo yake iitwayo The Africans Princess. Ni habari hiyo kubwa kabisa katika gazeti hili la Wamachinga Sport asubuhi ya leo. Mwanahabari michezo lenyewe lina habari kubwa inayosema Bigirimana ataka kung'atuka Yanga Sports Club. Bigirimana ataka kung'atuka Yanga Sports Club. Ashel atakiwa kuonyesha kipaji chake. Ni habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari michezo Jumatano ya leo. Simba warejea kutoka Dubai. Simba warejea kutoka Dubai kuikabili Mbeya City kesho uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba warejea kutoka Dubai kuikabili Mbeya City kesho uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni habari hiyo ikisomeka hivyo ikiwa imesindikizwa na picha ya wachezaji wa Simba Sports Club hapa katika gazeti la Mwanahabari michezo. Goli la Mayele yavunja ukimya kwa kocha EF. Goli la Mayele yavunja ukimya kwa kocha EF ni habari katika gazeti la Mwanahabari michezo. Azam FC waanza na mbinu mpya za ushindi. Azam FC waanza na mbinu mpya za ushindi ni habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari michezo. Jipatie nakala ya gazeti hili uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Hayo ni magazeti tuliyofanikiwa kukusanyia asubuhi ya leo yakiwa yamesheheni habari kem kem za michezo. Ni vyema ukajipatia magazeti haya yaliyosheheni habari nyingi za michezo asubuhi ya leo ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata habari hizi za michezo. Usahau kusubscribe na kulike Bugene TV ili wa kwanza kuweza kupata habari nyingi za michezo kila wakati, kila zinapojiri. Tukutakie siku njema tarehe 18 mwezi wa kwanza 2023. Uwe na siku nzuri. Asante.